Hii ni heshima ya kipekee kwangu, kwa maana ya brand, kwa familia, lakini na wadau wote wa sekta ya afya, lakini na kwenu wanahabari, kwa sababu na mimi ni sehemu ya tasnia hii muhimu katika nchi. Wote mnafahamu ukubwa wa Jubilee Insurance na shughuli zake hususan katika sekta ya afya, na wote mnafahamu umuhimu wa bima za afya. Jubilee Insurance imepishana kidogo na Yanga na Simba kwa kuzaliwa au kwa kuanzishwa. Yanga 1935, Simba 1930 ngapi? Sita, nishasahau, sijui 36, lakini Jubilee Insurance imeanzishwa Mombasa, Kenya mwaka 1937, maana yake na zaidi ya miaka 87 katika soko la insurance hususan kwenye sekta ya afya. Makao makuu ya kampuni hii ya kimataifa ya insurance yapo jijini Nairobi, Kenya, lakini inafanya shughuli zake katika nchi mbalimbali. Na kwa hapa insurance hii ya Jubilee apili yake rufaa, yani wakati ile rufaa unaambiwa hapa matibabu yameshindikana, ni either Pakistan au India, na wote mnafahamu nchi hizo kwenye eneo la sekta ya afya zipoje duniani kwa hivi sasa. Kwa hiyo unapokuwa mwanachama au unapokuwa umejiunga na Jubilee Insurance, basi ujue siku utakapoumwa na maradhi yako yakaonekana kwa huku kwetu hayawezi kutibika, basi una nafasi ya kupelekwa hadi India au Pakistan kwa ajili ya tiba zaidi. Wengi wamekuwa waoga wakidhani Jubilee Insurance ni kwa ajili ya watu maalum, wafalme tu au viongozi tu au wafanyabiashara wakubwa. Hapana, Jubilee Insurance kwa kada zote za watu wa aina yote. Kuna categories tofauti tofauti za insurance. Kwa hiyo hata wewe mwanahabari, hata Mtanzania wa kawaida unao nafasi ya kujiunga na Jubilee Insurance ili uweze kupata matibabu ya uhakika. Mimi katika mikataba yangu yote nilionayo, pamoja na kwamba kuna faida kubwa za kibiashara na maslahi, lakini walipokuja Jubilee Insurance kutaka kunipa ubalozi wa kampuni yao, nikasema yes, hii sasa kubwa, kwa sababu sisi tunaishi hatujui tutaumwa lini, sisi tunaishi hatujui tutakufa lini, sisi tunaishi katika jamii kama ya watu wengine, kesho yetu hatuijui. Unapopata uhakika wa tiba, hapa mnamsikia director akisema kwamba watanikabidhi kadi, na katika makubaliano yangu ya kimkataba na wao, kadi hiyo itaniwezesha kutibiwa katika hiyo category ya premium class
Class. The highest.
highest, yani hospitali yoyote iliyo kubwa unaoijua wewe Tanzania, mimi na familia yangu akiwemo mke wangu na watoto wetu wanne tutapata nafasi ya kutibiwa kupitia hiyo kadi. Sasa ningewashauri Watanzania wenzangu tujiunge na mifuko ya bima ya afya, lakini hususan Jubilee Insurance ambayo inakupa guarantee ya bima yako, inakupa garantii ya tiba yako. Mimi niwashukuru sana kwa mara nyingine Jubilee kwa kuona naweza nikawatangaza, lakini kwa kuona nafaa kuwa balozi wenu. Wako watu wengi mashuhuri mngeweza kuwafanya mabalozi, lakini mkadhani na kuamini kwamba naweza kutoa mchango wangu, na mimi nawaahidi, mimi nikilibeba jambo linakuwa langu. Nitaibeba Jubilee Insurance kwa nguvu kubwa, nitaitangaza, na watu wangu mnisaidie pale kwenye profile yangu ya kwenye social media, hususan Instagram, Jubilee ikae pale. Jubilee Insurance imenipa heshima na lazima wakae pale katika kipindi chote cha mkataba. Nawashukuru tena kwa mara nyingine wanahabari ambao mnaendelea kuhabarisha umma wa Watanzania kwa matukio mbalimbali. Juzi tulikuwa pamoja pale Serena na leo tupo hapa, na inshallah wiki ijayo kuna mahali mimi na mke wangu tutawaita tena. Ndio Mungu huyo kupanga yake badala ya wanadamu kupanga yao. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Jubilee Insurance, ibariki Tanzania, ibariki Afrika, na shukran sana. Thanks. Katika kipindi cha miaka mitatu, na mimi nawaruhusu mkafanya research, eneo la sekta ya afya upande wa serikali na upande wa uongozi wa Mama Samia amefanya vizuri mno kuliko miaka yote ya uhuru wa nchi hii. Zamani mashine kama MRI unaipata Muhimbili tu, na huko nyuma kabisa ilikuwa mpaka watu waende Aga Khan ya Nairobi. Lakini leo hospitali zote za rufaa wana MRI machine. Hakuna hospitali ya mkoa ambayo haina ile mashine inaitwa CT scan. Haipo. Katika kipindi cha miaka mitatu Bi Mkubwa amepeleka CT scan kila hospitali ya mkoa. Hakuna hospitali ya level ya wilaya ambayo haina x-ray. Haipo. Haipo. Yaani idadi ya hizi mashine zilizowekwa katika mahospitali nchi hii katika kipindi cha miaka mitatu nyuma ni nyingi kuliko idadi ya mashine zote zilizowekwa kabla, yani miaka 60 ya uhuru. Yaani namba ya mashine, vifaa tiba vilivyojazwa kwenye mahospitali ya nchi hii ni kubwa katika kipindi cha miaka mitatu kuliko miaka 60 ya uhuru toka mwaka 61. Lakini watu hamsemi wala hamwambii sifa hiyo. Na hakuna mwanadamu, kitu cha kwanza priority ni afya. Kitu cha kwanza ni afya yake. Ameboresha sana sekta ya afya sana. Bado changamoto zipo, lakini katika hili ni waandishi mumsifu, mumsemee. Amefanya kazi kubwa sana kwenye eneo la sekta ya afya. Kwa hiyo sisi ambao tunapata hii bahati ya kusemea mambo mbalimbali ikiwemo kama hii ya kampuni yangu hapa Jubilee, tutaendelea kusema mazuri yaliyofanywa na Mheshimiwa Rais kwenye eneo la sekta ya afya.